Mimi naitwa Joseph Dita Lwambano, ni hakimu mkazi mwandamizi Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba. Na Bukoba tunafanya kazi kama mahakama chini ya uongozi wa hakimu mkazi mfawidhi Mheshimiwa Janet Masesa, ambaye baada ya kupata ugeni na lengo la kuwa na mazungumzo na chombo hiki cha TLS aliona anipe majukumu hayo mimi ili walau niweze kutoa maelezo mafupi yanayohusiana na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kama Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba inapokea mashauri mbalimbali yanayotokana na matukio yaliyotokea katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba na wilaya ya Misenyi ambayo kwa sasa haina mahakama, ingawa kuna taratibu zinaendelea za kuanzisha kituo pale na hakimu au mahakimu wawepo pale, lakini kwa sasa kwa kuwa bado hayo hayajakamilika, mahakama hii inatoa huduma pia katika eneo hilo. Kwa hiyo katika kupokea mashauri mbalimbali, mahakama inapokea mashauri ya kijinai na mashauri ya madai. Lakini katika mashauri ya jinai ambayo tunapokea kwa hapa Bukoba, yaliyo mengi ni yale ambayo yanahusiana na makosa ya ubakaji, makosa ya kiuhamiaji, makosa ya nyara ambayo mengi hufunguliwa chini ya sheria ya uhujumu uchumi, na mara nyingi hayo makosa huwa hayawi triable na sisi kama na subordinate courts katika maana including mahakama ya hakimu mkazi kama tulivyo sisi mahakama ya Bukoba, basi sisi tunayasikiliza katika au tunayapokea katika hatua za awali na baadaye huwa yanasikilizwa na mahakama kuu. Lakini pale ambapo kunakuwa kumetolewa consent au ridhaa ya DPP kwamba mashauri hayo sasa yanaweza yakasikilizwa katika mahakama zetu za chini, basi huwa tunaendelea nayo. Sasa katika kupokea mashauri hayo, mashauri kama hayo ya jinai za ubakaji yanafunguliwa chini ya ofisi ya mashtaka ya taifa. Na ofisi hii kama tunavyofahamu inafanya kazi, ni ofisi ambayo inafanya kazi chini ya mkurugenzi wa mashtaka wa taifa. Lakini haya mashauri ya uhamiaji huletwa moja kwa moja na idara ya uhamiaji ambapo hufungua. Na kwa hapa Bukoba kesi nyingi zinazohusu wahamiaji haramu ni zile ambazo zinawahusu wahamiaji haramu zilizo nyingi wale wanaotokea nchi jirani ya Burundi, ambao wengi wao wanakuwa wamefika au kuingia katika mkoa wetu kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kilimo, shughuli ndogo ndogo au kujitafutia vipato. Lakini kwa sababu wengi wao wanaingia bila kufuata taratibu na kuingia katika nchi yetu ya Tanzania bila kufuata taratibu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, basi idara ya uhamiaji huchukua hatua za ukamataji, upelelezi na mwisho kuyafikisha hayo mashauri mahakamani. Kwa hiyo kama mahakama tunapokea mashauri hayo na kuyasajili na yanaendelea. Lakini kama ilivyo kwamba mahakama sasa imepiga hatua, mashauri yote tunasajili katika mfumo maalum wa JSDS2. Kwa hiyo mashauri hayo yote pia husajiliwa katika mfumo maalum online, na kila mmoja anaweza kuona na kujua kwamba shauri limefunguliwa lini, hatua ambazo zitaendelea kuhusiana na hilo shauri, iwapo shauri litakuja kwa ajili ya kusikilizwa, kama ni kutajwa, kusoma maelezo ya awali na hatua zozote zile ambazo ni muhimu kwa mujibu wa amri zetu ambazo mahakama huwa inazitoa. Na katika kufanya kwetu sisi kazi hapa mahakamani kama mahakama, pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema, uhamiaji ambao wanaleta mashauri ya uhamiaji, Ofisi ya Mashtaka ya Taifa, wao wanaleta mashauri almost yote kwa ujumla yanayo mashauri ya jinai. Zipo pia taasisi nyingine ambazo tunashirikiana nazo. Miongoni mwa hizo taasisi ni TLS, yani Tanganyika Law Society. Basi Tanganyika Law Society inachukua kundi la mawakili wa kujitegemea, na kwa hapa Bukoba kiongozi wa chapter ya Bukoba ni wakili Aaron Kabunga, wakili mwandamizi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana naye vizuri, na yeye kama kiongozi, lakini na chapter nzima tunashirikiana nayo katika maana ya yale ambayo mahakama inaelekeza kama amri stahiki ambazo mawakili wanakuwepo katika kesi husika kuwakilisha wateja wao, basi wamekuwa wakitoa ushirikiano wa kuzisaidia mahakama zetu au kusaidia mahakama yetu. Lakini pia pale mahakama pia inapokuwa na vikao ambavyo vimeainishwa kisheria, tunapohitaji kuwa na wadau mbalimbali, miongoni mwa wadau hao kama nilivyosema ni TLS. Basi TLS wamekuwa wakiwa mstari wa mbele sana kushiriki katika vikao hivyo, kama vikao vile vya kusukuma mashauri, case flow management meetings wanashiriki na sisi, lakini hata tunapokuwa na vikao vile vinavyohusiana na mashauri ya madai, vikao vile basi tunakuwa na TLS, wao wanakuwa na mawazo yao na wadau mbalimbali wanakuwa na mawazo, tunajadili mawazo kwa pamoja na maazimio ambayo tunafikia basi huwa siku zote yanatusaidia sisi mahakama katika usimamizi na utoaji wa haki tuwapo mahakamani. Kwa hiyo TLS tunashirikiana nao vizuri sana, na katika siku za karibuni kulipotokea na tatizo la ugonjwa wa corona, tulikuwa na changamoto mbalimbali. Pamoja na changamoto tulizokuwa nazo, kulikuwa na maelekezo ambayo mahakama iliyatoa kama uongozi kuhakikisha kwamba wadau wote wanazingatia ili kulinda afya za watumiaji wa huduma zetu. TLS wamekuwa wakitusaidia, wamekuwa wakitusaidia katika maana ya kuelekeza wateja wao wanapofika mahakamani wafanye nini. Wakati huo tulisisitiza sana wateja wetu wote wawe na barakoa. Kwa hiyo hayo yalikuwa yakifanyika, mawakili walikuwa wakifika na wateja wao wakiwa katika vazi rasmi hilo la barakoa, lakini pia wateja walikuwa wakifika wakati huo wakiwa wana sanitizer zao ili kutakasa mikono yao na mawakili wenyewe kwa ujumla. Lakini pale ambapo tulilazimika kama mahakama kuelekeza kwamba wateja katika kipindi fulani ambacho ilionyesha kuwa kama taifa lilielekeza na kama mahakama ilionyesha kabisa kwamba sasa basi huduma pia ziwe na mfumo fulani rasmi kama wa kupunguza kidogo ile mikusanyiko. Basi tulipowataka wenzetu TLS walitusaidia sana kuwaelimisha wateja wao na wateja wetu, kwa sababu wao TLS kama mawakili wa kujitegemea walikuwa na wateja, na wateja wa mawakili wa kujitegemea ni wateja wetu sisi mahakama. Kwa hiyo tulipokuwa tukifika mahakamani na pale tulipolazimika wateja wakae nje ya vyumba vya mahakama ili kujikinga na ugonjwa, basi walikuwa wakiwaelimisha vyema, na kweli kabisa katika kipindi hicho hatujawahi kupokea malalamiko kwamba watu wamekosa huduma kutokana na marekebisho hayo ambayo au miongozo hiyo ambayo ilitolewa wakati huo. Lakini kuna wakati fulani tulilazimika, wakati ule ambapo hali ilikuwa kidogo ni tishio, hata kutowaleta wateja kutoka magerezani kwa sababu ya kuhofia misongamano kwenye vyumba vyetu vya mahakama na hata pia kuweza kuathiri wale mahabusu au wafungwa walioko kwenye magereza yetu wasiathirike. Tulishirikiana na TLS, tulishirikiana na Ofisi ya Mashtaka ya Taifa Kuwaelimisha hao wateja wetu kwamba sasa kwa muda mfupi huduma itatolewa katika mfumo huo wa kutokutana moja kwa moja na wateja. Basi hayo hatukuwahi kupata malalamiko. Lakini sio hivyo tu, mahakama katika kuzingatia hilo wakati huo iliboresha zaidi, japo tulishakuwa na huduma hiyo ya usikilizaji wa mashauri kwa mfumo wa kielektroniki kupitia video conference, lakini basi wakati huo mahakama ilileta vifaa vya kutosha, vilifungwa kwenye mahakama zetu, lakini pia kulikuwa na vifaa ambavyo vilifungwa kwenye magereza. Kwa hiyo usikilizaji wa mashauri ulikuwa kwa mfumo huo wa kielektroniki. Kwa hiyo hayo yote yasingewezekana kama kusingekuwa na ushirikishwaji au ushirikiano wa kutosha baina yetu sisi mahakama na wadau wetu kama ninavyosema, nyinyi TLS, Tanganyika Law Society, wenzetu wa Ofisi ya Mashtaka ya Taifa, uhamiaji, lakini pia hata taasisi binafsi ambazo zinatoa huduma za misaada ya kisheria kwa hususani kwa watu ambao wako kwenye makundi maalum na kwenye wale ambao wako kwenye uhitaji maalum kama kwa Bukoba hasa Muhola, wao tunashirikiana nao sana. Sasa katika mahitaji hayo pia tumekuwa tukishirikiana na kitengo hicho pale tunapoona kwamba kuna watu wanahitaji kabisa ili waweze kupata haki zao, basi wapate msaada hiyo, basi tumekuwa tukiwasiliana na aidha mkuu wa kitengo hicho au tulikuwa pia tunawasiliana au tumekuwa tukiwasiliana na chapter convener moja kwa moja. Kwa hiyo hilo kwa kweli lazima tukubali kuwa ni mfumo mzuri ambao tunaenda nao. Sisi tunaamini kwamba utaratibu ambao tumejiwekea na tunaona kwamba unatusaidia. Lakini sio sisi tu kwamba tuna utaratibu ambao unatusaidia, lakini hata TLS wenyewe kwa kuanzisha au kuweka mifumo kama hiyo na utendaji kazi wa namna hiyo na kuwa na vitengo kama hivyo, kwa kweli kwa namna moja au nyingine wanatusaidia sana sisi kama mahakama. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, bado naamini kwamba Tanganyika Law Society wana mchango mkubwa katika kutusaidia, wana mchango mkubwa katika kuhakikisha na kuisaidia mahakama kuendelea kutoa huduma kama muhimili wa serikali, lakini pia katika kujenga na kuimarisha na tunapofanya yale tunasema development of law, kila siku TLS wanatusaidia kutafsiri, kuongoza mahakama katika kutafsiri na kusimamia mambo mbalimbali.